Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya KMC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli, ambapo tunashuhudia katika kipindi cha kwanza dakika ya 33 Waziri Junior Sentembo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya KMC bao la kuongoza, lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika 57 waliweza kupata mkwaju wa penati na penati ikaweza kupigwa na Saido Ntibazonkiza na hatimaye Saido Ntibazonkiza akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba mbele ya Kin Boys ama KMC, lakini hazikuchukua dakika nyingi, yani dakika ya 62 mchezaji Jean Othos Baleke akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba wakaweza kuendelea kulisakama lango la KMC katika kipindi hicho. Ikumbukwe kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza, basi golini aliweza kuanza mchezaji Ayubu Lakred, namba 2 akianza Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Henock Inonga, 5 Che Malone Fondoh, 6 Fabrice Luamba Ngoma, namba 7 akianza Kibu Dennis, namba 8 ni Sadio Kanouté, huku namba 9 akianza team captain John Raphael Bocco na namba 11 akianza Wilson Bonana, namba 10 ni Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tunashuhudia kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya balaa lake siku ya leo mbele ya KMC. Bwana, nenda eneo la comment kama ni mshabiki wa Simba, taarifa za matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata kwa upande wako wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.